JACKIE CLIFF na Mangekimambi wamewashiana moto tena. Hii ni baada ya Mange kudai kwamba JACKIE CLIFF amerudia ile kazi tena ya kubeba madawa ya kulevya ambayo ilipelekea akaweza kukaa jela miaka 8 kule China, jambo ambalo limepelekea Jackie amechafukwa na kuamua kuandika waraka fulani mrefu sana akilaumu kile ambacho Mange amekiandika na kudai kwamba mbona hajafanya hivyo na watu tu wanaendelea kumchafua, lakini ukweli ni kwamba hawezi kurudi kwenye madawa ya kulevya. Lakini Mange ametoboa siri, anadai kwamba Jackie amerudia tena mchezo ambao ulipelekea yeye kuweza kufungwa jela miaka 8. Mange ameandika kwamba JACKIE CLIFF amerudi tena kazini. Wahenga walisema sikio la kufa halisikii dawa, na pia walisema jasiri haachi asili. Basi bwana, issue iko hivi. Hapa tunavyoongea, JACKIE CLIFF yuko Istanbul, Uturuki. Kashusha mzigo alipeleka, akataja jina la mwenye huo mzigo hapo, afu akaendelea kuandika kwamba huyu fulani ni drug dealer ambaye anafanya kazi ya huko Dubai, na akaendelea kuandika kwamba amekuwa ni bosi ambaye anadili na biashara hiyo huko Guangzhou akiwa anamwakilisha fulani na ameamua kabisa kuhamia Dubai. Akasema alikuwaga sijui ana collect ni nini, akaendeleza maneno mengi. Akasema sasa ndio kambebesha JACKIE CLIFF mzigo wa kupeleka Uturuki. Da, nimeshindwa kuelewa, baada ya miaka 8 jela ametoka tu, cha kwanza anabeba tena unga after getting a second chance in life. Nawaza kweli kashindwa kudanga tu kama wadangaji wengine hapo mjini. Mbona mastaa wa bongo wanaishi tu vizuri kwa kudanga, halafu Jackie mzuri hawezi kosa mume wa mtu akamkamata vizuri akamsaidia na maisha. Kweli kubeba unga ndiyo kazi pekee anayoiweza hapa duniani, au hiyo kazi inalipa sana? Sijaelewa mjue. Kwani hii kazi wanapata how much per trip mpaka mtu ana spend miaka 8 jela na akitoka anaendelea na kazi hiyo hiyo? Akawa ameandika hivyo kwamba kwani wanalipwa kiasi gani? Unajua kitu ambacho kinamshangaza jinsi ambavyo Jackie ameteseka miaka 8 jela, amesota, watu walikuwa wanamuonea huruma, alafu anatoka anakuja kurudi kufanya tena uchafu ambao alikuwa anaufanya, anaenda kufanya biashara ambayo ilimpelekea yeye tena kufungwa miaka 8 jela bila uhuru tena kwenye nchi za watu kule China. Nadhani wengi toka tunafahamu historia ya Jackie. Sasa kitu ambacho amekiandika Jackie ni kama vile akakasirika. Sasa kutokana na kile ambacho amekiandika Mangekimambi, Jackie ameumizwa, akaamua kumjibu. Da, maadui ni wengi sana, hata wale ambao hukuwatarajia. Anayeongelewa hata nilipokuwa Dubai sikuonana naye, ni miaka 10 sijapata kumuona na sijui hata kama anaishi au kafa. Yaani binadamu ni wabaya sana. Kwa hiyo nimetoka jela, huku nje pia niwe mfungwa wa maisha yangu. Nisitoke tatizo, nisivae tatizo, nisipost insta tatizo, nikisafiri tatizo. Basi mnataka niishi mpendavyo nyie au mnanichosha sana? Shortly, endeleeni kuniombea mabaya, nizidi kubarikiwa. Sitakuja kugusa hivyo vitu wala sitakuja kurudi jela. Ila kumbuka, unapomwombea mwenzio mabaya yanakurudia wewe, na mtu muongo ni muuaji. Unapotosha jamii, watu wanakuamini huku ukijua unaumiza mwingine. God never sleep and nobody will bring me down this time kwa habari za uongo. Sijabeba madawa na sitarajii kubeba madawa wala kufanya madawa in my life. Yaliyopita yamepita, nimeanza kila kitu kipya na ninajivunia kuwa hapa nilipo sasa hivi. Nilikuheshimu na kufanya interview na wewe while I reject all media, ila hunaga jema. Haya ndiyo malipo, unanikosea sana. Tena naomba kila mtu ajue, kila nikisafiri nitapita airport ya Dar. Tena ukiniona ongea hata na polisi wa airport, wanisachi mpaka wanivue nguo. Sina cha kuogopa, I am ready, kwa sababu sina baya na sifanyi baya. I'm cleaning my dear. Na tusipangiane maisha. Mimi ni mtu mzima na akili zangu, usione na kurupukia tu maisha. Yaani ulinilipa na nilikataa interview zote ili usijeleta matatizo kwa watu. Mangekimambi, ila pesa yako ulionilipa, is this how you take it back? Unaenda kuwaambia watu mimi nimerudia madawa kweli?
Unasema wewe uandikagi uongo, basi sawa, tusubiri nikamatwe. Kama Mungu yupo na mimi naamini, basi nitakamatwa. Mwaka huu auishi. Na ukiona unachoniombea hakijatokea unafanyaje? Akaa ameishia hapo na ameamua kabisa kumtag Mange aje aone kwamba Mangekimambi, ulinilipa, nilikataa interview zote, media zote Tanzania, nikakukubali kufanya interview na wewe na ukanilipa. Sasa je, ile fedha ambayo ulinilipa ndivyo hivi ambavyo unairejesha? Akaa anamuhoji hivyo kwa sababu Mange interview zake si anawalipa watu. Kwa hiyo Jackie anasema ina maana ulinilipa afu ndo hivi unakuja kunifedhesha. Jackie anasema huyo mtu ambaye Mange amemtaja kwamba amebeba madawa yake, hata alipokuwa Dubai hakuwahi kuonana naye. Anasema ni miaka 10 imepita, hajui kama huyo mtu alishakufa au yuko hai. Anasema hatoweza kuja kurudia tena kubeba madawa, kujihusisha na madawa kutokana na kile ambacho alipitia miaka 8 ambayo amekaa China jela huko. Kwa hiyo hatamani tena kuja kurudi huko. Kwa hiyo kitendo cha Mange kueleza kwamba Jackie amerudia madawa kimemuumiza sana. Anasema hapana, hata sijapenda, na Mange umenichafua na unawaambia watu huandikagi uongo. Kwa hiyo hichi ulichokiandika ni cha kweli. Jamani, nitakuwa napita airport da, mje mnikague na mwambie polisi wanikague, wanivue mpaka nguo. Mimi sijabeba madawa. Kwa nini mnanifanyia hivi? Kwa hiyo Mange yeye amesema Jackie amebeba madawa na ameenda huko Uturuki, kitu ambacho Mange amekielezea na Jackie ameumizwa, anasema sio kweli, Mange kwa nini anamfanyia hivyo? Kuna comment nyingi sana ambazo watu wamecomment. Miongoni mwa watu ambao wamecomment pale ni Wema Sepetu, akasema ameumia sana na anajisikia vibaya, anajisikia kile ambacho Jackie anajisikia. Mange ameenda kumtukana tena baada ya Wema kucomment hivyo. Wema amesema pole babe, hata sijui nikuambie nini, maana I know exactly how you feel. Mungu akupe tu nguvu ili nalo litapita. Jackie akamjibu kwamba thank you Wema wangu. So baada ya Wema tena kuandika vile, Mange akasema kwamba he, nyumbu wa taifa anamtetea, eti anasema Jackie anaelewa sijui nini. Kwa hiyo Mange akamgeukia Wema. Kuna kivita fulani hivi ambacho kinaendelea huko na baadhi ya watu wamekuwa waelewa, wamemwambia Jackie pole, tunafahamu Mange alivyo sijui nini, vitu kama hivyo. Lakini kitu ambacho Mange amekiandika ndicho hicho. Anasema Jackie amerejea tena kujihusisha na kile kitu ambacho kilimpeleka jela, biashara haramu ambayo hata kwa nchi yetu ya Tanzania hairuhusiwi. Ndo kama hivyo, na hata huko China ambako alienda hairuhusiwi. Ndio maana kipindi kile alikamatwa akafungwa miaka 8 jela. Kwa hiyo kama atakuwa amerudia tena sasa hichi ambacho Mange amekieleza, basi Jackie atakuwa ni kweli hayuko timamu. Umekaa miaka 8 jela, unakuja tena kurudia kufanya kitu kama hichi. Kwa hiyo Jackie ameumia, akaona mimi kama sijafanya hivi, kwa nini unasema nimefanya? Ameamua moja kwa moja kumrudisha Mangekimambi na kumwambia hata kama ulinilipa nilipofanya interview na wewe, ndio hivi unarejesha pesa yako? Mbona unanichafua? Mbona unafanyia vitu ambavyo havifai? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea hapa katikati, lakini kubwa zaidi tupe maoni yako katika hili ambalo linaendelea. Acha maoni yako sehemu ya comment, halafu tutapita nayo.